Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie jirani, maisha ya vita haianzi kwenye dhambi.
Look at
Kabla dhambi haijakuwepo, vita ilikuwepo.
not there.
Kwa lazima kwanza urudi kwenye eneo lako.
Get back that
Ukirudi kwenye eneo lako, una uwezo wa kufanya kitu chochote, una uwezo wa kufanya maamuzi yoyote.
decision.
Ukiona wewe ni mtu wa kuamua mambo alafu unajikuta una kauli mbili, bado haupo kwenye eneo lako.
Person statement not in
Ndio maana watu wenye akili, hebu sema akili kubwa, huwa hawafanyi maamuzi kwenye hasira.
people who are
Unaweza kuwakuta kwenye tokeo la hatari, alafu wanacheka, wanakuwa kama vichaa fulani, alafu ikitulia wanafanya maamuzi. Wangapi wananielewa vizuri?
Oh yes.
How many understand me clearly?
Hawawezi kufanya chochote mpaka kwanza wakutoe kwenye eneo linalo tafsiri maisha yako na linalo kinga.
And that
Kuna eneo ukiwekwa na adui, hata kuomba utaomba, hata kusema kuna Mungu huwezi kusema.
is an area pray that there is say I refuse
Sema nimekataa hiyo.
Nimekataa hiyo.
that.
Kwa hiyo hawakushindi mpaka wakutoe kwenye eneo lenye lugha ya ibada.
Overcome until they take
Mwangalie jirani yako, mwambie sio kila eneo
Look at your neighbor and tell them not every
Sio kila eneo unaweza
unaweza ukakaa
you can say
kukaa ongea
ukaongea vizuri.
and speak well.
vizuri.
Kuna sehemu ukikaa utaongea vibaya tu.
Area
Sasa kwa nini ukae? Nataka Yesu akikurudisha wasikupate tena.